Kuangamiza maisha yako ni kukunyang'anya rasilimali afya, kukunyang'anya rasilimali afya ili thamani ya vitu vingine vyote visionekane. Kukunyang'anya rasilimali afya ili thamani ya vitu vingine vyote unavyofanya visifanyaje? Visionekane. Hebu sema rasilimali afya. Nisikilize, afya ni rasilimali. Rasilimali ya kwanza na ya pekee ni afya. Hebu sema afya. Hebu sema afya. Sema tena afya. Afya ni rasilimali. Unajua hata ukiwa na kila kitu, kama huna afya, wewe ni maskini mkubwa. Uongo kweli? Utajiri wa kwanza ni afya. Hebu sema tena afya.
Afya.
Sasa adui akitaka kukutengenezea mazingira uteseke, uishie kuangamia, anakunyang'anya rasilimali nini? Afya. Afya inavurugwa. Fikiria una kila kitu alafu umezuiliwa usile chochote kitamu, usile chochote kizuri. Unateseka uteseke. Unaishia kuviangalia kwa macho. Inauma yumi jamani. Hujashangaa kuna familia mafriji yamejaa kila kitu kinachotakiwa. Kila kitu. Lakini daktari amemwambia usijaribu kugusa chochote kizuri wala kitamu wala nyama usiguse. Kula matembele na mavitu machungu machungu. Afya imefanyaje? Ni afya imepigwa hiyo, rasilimali afya. Mungu leo arudishe rasilimali afya. Mungu arudishe rasilimali afya. Inauma sana, una kila kitu alafu huwezi kutumia. Uongo kweli? Ingawa Mungu amesema kila kitu kwa kiasi, lakini vimewekwa ili utumie. Uongo kweli? Rasilimali afya unanyang'anywa, viko hapo, unaambiwa usile. Unakuta mama mwenye nyumba kila kitu kimejaa. Uongo kweli? Lakini amekauka, amekauka. Mahouse girl wafanyakazi wamekula, wamenenepeana, wakitembea ni hamsini hamsini. Yeye amekauka. Akasemaje Yeremia 30?
Maana nitakurudishia afya.
Mungu anasema nitakurudishia afya, maanake ulikuwa nayo ikavurugwa.
Ndio.
Ukiona amesema nitakurudishia, maana yake ulikuwa nayo. Na kama amesema nitakurudishia, maana yake anajua iliko. Naposema afya simaanishi tu ya mwili, afya ya roho yako, afya ya kiuchumi, afya ya kimahusiano, afya ya kiutendaji, afya mpaka kule ofisini, afya mpaka darasani. Hiyo akili iwe na afya. Ya mwisho kwa leo ambayo watesi wanaitumia kuyaangamiza maisha yako. Njia ya mwisho ambayo watesi wanaitumia kuyaangamiza maisha yako au kukuangamiza kimaisha ni kukuzuia usijitoe wala usitoe sadaka itakayokustahilisha mbele ya Mungu na mbele ya watu. Kukuzuia usijitoe wala usitoe sadaka itakayokustahilisha mbele za Mungu na mbele za nani? Za watu. Sikiliza, wakati mwingine kujitoa kwako kuna kutengenezea mazingira ya kukustahilisha. Uongo kweli? Kujitoa kwako kanisani, wapi, ofisini, kwenye jamii. Unajua mtu anayejitoa kuna jinsi ambavyo anastahilishwa. Uongo kweli? Yaani wale watu wanakukubali. Yaani aliyejitoa kuna jinsi ambavyo anakubalika, anastahilishwa. Anastahilishwa katika yale mazingira. Yaani kujitoa kuna kutengeneza mazingira ya kukubalika, unastahilishwa kwa kujitoa kwako. Sasa adui akiona ukijitoa ipasavyo utastahilishwa, unazuiliwa mazingira ya kujitoa. Mwenye masikio angalia, hata baba akijitoa vizuri kwenye familia yake, kila mtoto, kila mtu atamstahilisha kwenye familia.
Nimesikia.
Atasema heri baba yetu. Uongo kweli? Angalia mama akijitoa vizuri kwenye familia yake, hakuna atakayeingilia nyumba, maana atastahilishwa, si kwa Mungu tu, na hata mbele ya nani?
Ya watu.
Mbele ya jamii utastahilishwa. Sasa shetani akitaka kukumaliza kimaisha, unatengenezewa mazingira ya kuto kujitoa na kutoa hata sadaka inayofanyaje? Inayokustahilisha. Sikiliza, kuna sadaka inayokustahilisha na kuna sadaka ambayo haikustahilishi. Mwenye masikio, mwenye masikio, sio kila sadaka inakustahilisha, usije ukasahau.
Nimesikia. Nimesikia.
Kuna ambacho kifanya kinakustahilisha. Hujanielewa? Kuna ambacho kikitenda mtu akusahau. Uongo kweli? Yaani akikumbuka lile tukio lilolifanya anasema yule mtu Mungu ambariki. Yaani maana yake unastahilishwa mbele yake. Mwenye masikio.
Sasa watesi wakitaka kukumaliza, wanakunyima usiwe hata na hicho cha kutoa, ili usije ukafanyaje, ukastahilishwa kabisa. Mimi nakwambia, yaani wakati watu wanamtolea Mungu, wewe usiwe nacho.